إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Uislamu unaamrisha na kuhimiza ibada ya ilmu. Qur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam wote wameamrisha jambo hili la ilmu, kwa sababu kupitia kwa ilmu ndipo mtu anapoweza kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa uhakika. Kupitia kwa ilmu ndipo watu wanapoweza kurasimu mambo yao na ibada zao nyingine zote, ikiwemo ibada ya kuoa, ibada ya biashara za halali. Zote hizi zinahitaji ilmu. Kwa hiyo Waislamu ili kurasimu mambo yao kwa usawa na kwa halali, yote hayo yanabidi watu wasome ilmu. Lakini kabla ya hayo yote, ilmu ndiyo sababu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Huwezi kumjua Allah subhanahu wa ta'ala bila ya ilmu. Walidhalik يقول الله سبحانه وتعالى: فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم. فاعلم أنه لا إله إلا الله، jua kwamba la ilaha illa Allah, hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Al-Imam al-Bukhari rahimahullah fi sahihihi aqada baban fawada unwanahu bab al-ilmu qabla al-qawli wal-amal. Huu ni mlango unaoelezea kwamba ilmu ni kabla ya kauli na amal, kabla ya kusema maneno yoyote ya ibada na kabla ya kufanya amali yoyote ni lazima ilmu kwanza. Bab al-ilmu qabla al-qawli wal-amal, thumma dhakara hadhihi al-aya fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik walilmu'minina walmu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwakum. Ibn al-Munir akisherehesha maneno haya ya Imamu al-Bukhari, bab al-ilmu qabla al-qawli wal-amal, yaqulu rahimahullah lianna al-ilma shartu qabulihima, elimu ndiyo sharti ya kukubaliwa hiyo amal, na elimu ndiyo sharti ya kukubaliwa hayo maneno ya ibada. Kwa sharti ya kukubaliwa amal ni ilmu. Lazima watu wafanye amal kwa ilmu, lakini al-amal biduni ilm Amali hiyo ina hatari kwamba isikubaliwe. Uislamu kwa ulivyotilia jambo hili la ilmu, ulivyotilia mkazo jambo hili la ilmu, ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, aya ya kwanza iliyoshuka katika Qur'an ni aya inayoamrisha ilmu. Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyomwambia mtume wake, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Hizi ndiyo aya za mwanzo za Qur'ani zilizoshuka kwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba kila kitu. Ni aya inayoamrisha ilmu. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala ameapa kwa jambo hili la ilmu, bali ameapa kwa kimoja katika adawati ilmi ambayo ni qalam. Allah ameapa kwa qalam, ambapo qalam min adawati ilm. Yaqulu Allah Subhanahu wa Ta'ala, nun wal qalami wama yasturun, na apa kwa kalamu na hivyo wanavyoviandika. Allah ameapa kwa kalam, ambapo ni moja katika adawati ilm. Ndugu zangu Waislamu, jambo hili la ilmu ni jambo ambalo Waislamu wengi tumeliweka nyuma. Watu wanafanya ibada bila ya ilmu, hatimaye matokeo yake ibada ile inafanywa ndivyo sivyo. Mtu anakuja msikitini anaswali, anakwenda haji kule, anakwenda Maka anafanya haji bila ya ilmu. Vipi itakubaliwa sala yake? Vipi itakubaliwa haji yake? Idhan alibadat, ibada zote lazima kwanza ilmu ndiyo mtu afanye ibada. Na hii haina maana kwamba mtu akae nyumbani asije kuswali manake hajui kuswali. Anatakiwa aje, lakini atilie umuhimu jambo la ilmu, afundishwe. Asiswali na huku hajui, anatakiwa asali na huku anajua hapa watu wanasema nini, hapa watu wanafanya nini. Ndugu zangu Waislamu, kufanya amal bila ya ilmu ni hatari, ibada hizo zisikubaliwe. Walidhalik yaqulu sahibu az-zubad, waman yakun bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu, ambaye anafanya amal bila ilmu, amali zake zinakataliwa, hazikubaliwi. Waman yakun bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Ndugu zangu Waislamu, ni lazima jambo hili la ilmu, ni lazima kama ulazima wa sala, kama ulazima wa haji, kama ulazima wa siyam, kama ulazima wa zaka. Allah ameliamrisha kama alivyoamrisha sala na saumu na zaka, na ndivyo alivyoamrisha hii ilmu kwa aya hii ya Allah, fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik walilmu'minina walmu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwakum. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala as-sadiqil amin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, jambo hili la ilmu ni katika sifa ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa mitume wake alayhi salatu wassalam. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapamba mitume wake wote kwa jambo hili la ilmu, kuonesha utukufu wa ibada hii ya ilmu. Allah Subhanahu wa Ta'ala amempamba nabii wake wakalimuhu Musa alayhi salatu wassalam, faqal walamma balagha ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma Wakadhalika najzi almuhsinin. Walamma balagha ashuddah, alipofika umri ule wa bulugh, wastawa, akafikia umri wa miaka 40 kwa baadhi ya mufassirin, akastawi vizuri. Atainahu hukman wa ilma, tulimpa hikma na ilm. Wakadhalika najzi almuhsinin, kama hivyo tunawalipa wenye kufanya mambo mema. Wa hakadha Allah subhanahu wa ta'ala alimpamba mtume wake Yaqub, Yusuf ibn Yaqub alayhi as-salatu wassalam. Faqala ta'ala walamma balagha ashuddahu atainahu hukman wa ilma wakadhalika najzi almuhsinin. Allah anasema alipofika ashud, umri wa nguvu, umri wa kubaleghe, tulimpa hikma na tukampa ilmu, kama hivyo tunawalipa wenye kufanya mambo mema. Na pia Allah subhanahu wa ta'ala aliwapamba Nabii Daud na mwanawe Suleiman kwa jambo hili la ilmu. Faqala ta'ala walaqad atayna Dauda wa Sulaimana ilman faqala alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin. Allah subhanahu wa ta'ala alivyowapamba mitume wake hawa, na mitume wote Allah subhanahu wa ta'ala amewapamba kwa sifa hii ya ilmu. Wa hakadha nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia wa anzalna alayka alkitaba wal hikma wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka 'azima. Tumekuteremshia kitab na sunna, tumekuteremshia kitab Qur'ani na sunna. Wa anzala Allahu alayka alkitaba wal hikma wa 'allamaka ma lam takun ta'lam, Allah akakufundisha mambo ambayo hukuwa ukiyajua. Wa kana fadlullahi alayka adhima, fadla za Allah kwako ni kubwa. Allah alivyompamba mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ilmu. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumpamba mtume wake kwa ilmu akamwamrisha amuombe Allah ziada ya ilmu. Hakumwamrisha mtume wake amuombe ziada ya mali wala ziada ya watoto wala ziada ya kadha, bali alimuamrisha aombe ziada ya ilmu. Pamoja na kwamba amempa ilmu, lakini hivyo hivyo akamwamrisha ziada, aombe ziada ya ilmu. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fata'ala Allahu al-malikul haqq wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu wa qur rabbi zidni ilma. Sema e Mola wangu nizidishie ilmu. Ikiwa Mtume sallam anaambiwa amuombe Allah azidishie ilmu, je sisi ndugu zangu Waislamu, sisi ni aula, tunatakiwa tumuombe Allah mara kwa mara atupe ilmu japo kidogo, atupe ilmu. Wa qur rabbi zidni ilma, sema e Mola wangu nizidishie ilmu. Nani katika sisi anayeomba ilmu? Nani katika sisi anaomba ilmu? Tunaomba ziada ya mali, tunaomba ziada ya vitu, hatuombi ilmu. Tunafanya ibada bila ya ilmu, wala hatuombi ilmu, wala hatuko tayari kusoma. Huu ndio ukweli ndugu zangu Waislamu. Mtume ameambiwa na kuamrishwa, ameamrishwa aombe ziada ya ilmu. Wa qur rabbi zidni ilma. Sisi tunakaa usiku wakati wowote tunamuomba Allah mali, tunamuomba Allah riziki, hatuombi ilmu. Ndugu zangu Waislamu, ni wajibu wetu kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala ilmu, na pamoja na kujitolea muhanga kutafuta ilmu popote ilipo. Hivi ndivyo inavyotakiwa kila Muislamu. Kila Muislamu anatakiwa atafute ibada hii ya ilmu popote ilipo, kwa watu ambao wanastahiki kufundisha, kwa watu ambao wanastahiki kufundisha, sio kila mtu. Jambo la ilmu ndugu zangu Waislamu. Idhan Allah subhanahu wa ta'ala amewapa mitume wake hawa wote, amewapa sifa hii ya ilmu. Na maulama Wamepewa jina la kwamba ni warathatul anbiya kwa sababu wamepewa sifa hii ya mitume na wanafanya kazi za mitume za dawa. Ndio maana Mtume sallam akawasifu maulama akasema innamal ulama warathatul anbiya, maulama ni mawarithi wa mitume. Wamerithi nini? Wamerithi ilmu, wakafanya kazi ya mitume ya dawa. Kwa ndugu zangu Waislamu, lazima tutilie umuhimu jambo hili la ilmu. Lakini pia ndugu zangu Waislamu, lazima tujue kwamba ibada hii ya ilmu ni kama ibada nyingine zinazomfikisha mtu peponi. Ibada hii ya ilmu ni kama ibada nyingine ambazo ni saumu, ni swala, ni zaka, ni haji, ambazo zinamfikisha mtu peponi, na ndio ilmu hivyo hivyo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi sahihi Muslim min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala في الحديث الطويل وفيه ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. Mtume anasema mwenye kufuata njia ambapo anataka kwa njia hiyo ilmu, Allah humsahilishia njia ya kwenda peponi. Waman salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Wanasema maulama kwa hadithi hii, njia ya ilmu ndiyo njia nyepesi ya kwenda peponi kuliko njia ya kufanya ibada bila ilmu. Njia hii ya kutafuta ilmu ndiyo njia nyepesi ya mtu kuingia peponi kuliko njia ya kufanya ibada bila ya ilmu. Wapi utapata pepo? Njia hiyo ni nzito, kwa sababu ibada zenyewe unazifanya ndivyo sivyo, unazifanya kwa makosa, biduni ilmin. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bih tariqan ila aljanna. Nasalu Mawla subhanahu wa ta'ala بأسماء الحسنى وصفاته العلى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا اللهم من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.